Katika shughuli za siasa ni muhimu kuwakumbusha wananchi na viongozi wetu kwamba nchi hii ina misingi yake mingi, lakini ya msingi ni saba. Kwanza, msingi wa umoja. Pili, usawa. Tatu, upendo. Nne, mshikamano. Tano, uadilifu. Sita, uzalendo, na saba, utu. Misingi hii ilijengwa kwa bidii kubwa na ni muhimu. Nchi yetu imekwisha kufanikiwa kupambana na kushinda ubaguzi wa aina zote ikiwemo rangi, ukabila, udini na ubaguzi mwingine. Tuvumiliane kisiasa, lakini tusivumiliane katika kuvunja misingi hii. Asitokee mtu yeyote kwa kisingizio chochote, iwe ni cha kisiasa, cha kidini, ama kisingizio cha kulinda uhuru wa maoni ama demokrasia, akavuruga misingi hii ambayo tumeiweka. Shughuli zetu za kisiasa lazima zilenge kuhakikisha kwamba misingi hii ya kitaifa inalindwa, kwa sababu katika Afrika nchi pekee ambayo imefanikiwa kujenga taifa ni Tanzania. Nchi zingine zina nchi lakini hazina taifa. Sisi tumejenga taifa. Jambo hili, Rais, tukutie moyo, tusivumiliane katika mambo haya ya msingi, lakini hii haiwezi kuwa peke yako. Lazima wananchi wasimame imara, wawalinde viongozi wao. Kiongozi yeyote anayefanya tendo au kutoa kauli ya kuchochea kuvunja misingi hii lazima mkemee hapo alipo. Hii ni kazi ya zaidi ya vyombo vya dola, ni kazi yetu yote. Mheshimiwa Rais, narudia tena kusema kwamba asante kwa heshima ambayo umetupa kukutumikia wewe na nchi yetu bila kujali itikadi ya vyama. Hatutakuangusha na Mungu akubariki sana.